Angalia hatua tatu za kuwezesha imani yako kutumika na kuleta matokeo uliotarajia. Hatua tatu. Tuangalie hizi hatua tatu. Zipo hatua nyingi na za namna mbalimbali, lakini kwa leo tuangalie hizi hatua tatu za kukuwezesha imani yako kutumika na kukuletea matokeo uliotarajia. Maana yake nini? Kila mmoja hapa ana imani, ila tunatofautiana viwango vya imani, tunatofautiana kiwango cha imani. Kama tunatofautiana, okay, twende hatua kwa hatua ili ujue nini kinachotakiwa. Hatua ya kwanza. Hatua hii ya kwanza, imarisha imani yako kwenye neno la Mungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza katika jambo lolote lililoko mbele yako. Imarisha imani yako kwenye neno la Mungu. Kwa nini ni muhimu imarishe imani yako kwenye neno la Mungu? Tutaendelea mbele na tutaona kwa upana. Ukisoma Injili ya Mathayo mlango wa 17 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapewa jibu kwamba kama katika maisha tulionayo yapo mambo ambayo yameshindikana, yako mambo ambayo hayawezekani, tumepewa dawa hapa, tumepewa maarifa. Nafuatana na mimi hapa, kuna namna ambavyo Mungu atatufungua macho ya rohoni na ufahamu wetu ili tupate kuelewa, na ile imani ambayo ni sahihi inayohitajikana mbele za Mungu, Mungu atujalie tuweze kuipata. Haleluya. Ukifuatilia hii habari kwenye Injili ya Mathayo 17 utaona kwamba hawa wanafunzi wa Yesu waliletewa na baba mmoja mtoto mwenye mapepo au mwenye kifafa. Na ule mtoto alikuwa anaanguka kwenye moto, kwenye maji. Kule baba akawa ana tatizo kwenye familia yake, ana mtoto mwenye shida. Na ule mtoto ilimfanya yule baba hali yake ya kiuchumi wakati mwingine ishuke, kwa sababu yule mtoto kubaki katika yale mazingira, anabaki anamlinda mtoto. Kwa hiyo hata shambani ana uhuru wa kwenda vizuri. Kama ni mfanyabiashara ana uhuru wa kwenda kwenye biashara. Kama ameajiriwa, pengine alishaacha ajira, anamlinda mtoto. Na akasema moyoni mwake, hivi hili tatizo la mtoto wangu nitabaki nalo hata lini? Maana mgonjwa, kama unamwangalia mgonjwa, na wewe unakuwa katika hali ngumu sana, kwa sababu hali ya mgonjwa inaweza ikafanana na ya kwako. Mgonjwa yuko kitandani sawa, lakini wewe ambaye uko karibu naye, ni ule muda wako wote nao umechukuliwa pamoja na mgonjwa ili kumtunza na kumsaidia. Bwana asifiwe. Yule baba alifika mahali ambapo akasema, yatosha, lazima nitafute ufumbuzi. Na usikafikiri tokea hapo hajatafuta ufumbuzi. Yamkini alienda kwa matibabu ya kila namna kutafuta tiba ya mtoto wake, maana hakuna mzazi ambaye hampendi mtoto wake. Akatafuta, lakini kila mahali kukafeli. Lakini tatizo lile baba pia imani yake ilikuwa haijakaa sawa. Akasikia habari za Yesu huko mjini, akaambiwa yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu Yesu juzi amefufua aliyekuwa amekufa. Huyu Yesu juzi amemponya aliyekuwa amepooza. Huyu Yesu siku zilizopita amefanya 1 2 3. Kwa hiyo ndani yake shuhuda zikajengeka. Lakini pamoja na hizo shuhuda zilizojengeka, bado imani yake haikuwa thabiti. Ikabidi achukue hatua ya kumtafuta na kuuliza, hivi Yesu anapatikana wapi leo? Yuko viwanja gani anahubiri Injili? Yupo maeneo gani analihubiri neno la Bwana? Pengine akaambiwa sehemu alipo. Akachukua hatua, akaambiwa Yesu yuko kwenye mlima wa Sayuni kule, amepanda mlimani kuomba. Akasema anyway, mimi naenda huko huko mlimani, akishuka nikutane naye. Haleluya. Okay. Akampeleka mtoto wake. Kweli Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wengine aliwaacha pale chini, akapanda na wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo, akapanda nao huko juu mlimani, wakaenda kuomba. Huku chini sasa wengine wakaambiwa, nyinyi bakini, endeleeni na huduma. Walipobaki wale kule wanaendelea na huduma, yule baba akamleta mtoto. Akaulizwa, baba karibu. Naona wanafunzi walikuwa wanafanya huduma, maana Biblia inasema Yesu aliwapa mamlaka. Wakaja.
Nimekuja hapa na mtoto wangu mgonjwa, mimi namtafuta Yesu. Akaambiwa yule baba, sisi ndio wanafunzi wake na ametupa maelekezo, tunafanya huduma chini yake. Kwa hiyo tuambie tatizo la mwanao tuweze kuomba naye atapona. Yule baba yamkini akasema, hivi ni hii ndio mnataka kumwombea mtoto wangu? Nyie hamwezi kumwombea, hataweza kupona. Akawadharau. Akaambiwa, wewe mlete mtoto wako tumuombee, sisi ni wanafunzi. Mwingine akajitambulisha labda mimi ni Mathayo, mwingine akasema mimi ni Thomas, mwingine akajitambulisha mimi ni Yuda, mwingine akasema labda mimi ni Filipo. Wakajitambulisha. Yule baba akaambia, okay, hebu muombeeni nione. Wakaombea yule mtoto, piga maombi, kwani mtoto amefunguka? Hajapona. Mpaka mwishowe Yesu anashuka mlimani, wanakuja kukuta kuna mabishano kati ya makutano na wanafunzi. Yesu anauliza baadaye, mnabishana nini nao? Kimya kila mahali. Yule baba akajikaza, akamwambia Bwana, mimi nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako wamtoe pepo, wameshindwa. Kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia fukuza kazi yao, tafuta wengine. Yesu akamwambia, itakaa nanyi hata lini? Mlete mwanao. Akamleta mtoto wake, akakemea lile pepo, yule mtoto akafunguka, akapona, yule baba akafurahi, amerudi na mtoto wake nyumbani. Baadaye hao wanafunzi waliporudi nyumbani pamoja na Bwana, wakaja wakamuuliza Yesu kwa faragha, kwa nini sisi tulishindwa kumtoa yule pepo? Tulishindwa kumwombea yule mtoto apokee uponyaji, tulishindwa. Ndipo Yesu anajibu haya maneno. Yesu akawaambia, moja ya sababu iliyofanya yule mtoto asifunguke ni kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani yenu. Sasa naongea na wewe. Hivi umewahi kuona hili tatizo la upungufu wa imani, kushindwa kupokea ulichokuwa unahitaji? Maana mara nyingi tatizo sugu tunaweza tukaangalia kwenye kona moja ukasema hapana, hili sipokei kwa sababu ya fulani. Unaanza kuwatafuta watu waliosababisha, yamkini ni yeye, okay, yamkini ni hii, yamkini ni hii, ukatafuta sababu nyingi. Lakini laiti ungeenda mbele za Mungu kama wanafunzi walivyoenda mbele za Yesu. Yesu, maana walitaka kujua nini kinachosababisha. Pengine walianza kutafuta dhambi, labda kuna mahali nimemkosea Mungu, labda kuna mahali mzazi wangu amekosea, labda kuna mahali ambapo nimelogwa, labda kuna mahali ambapo nimefanyiwa hivi. Kwa hiyo hawa wanafunzi nao ndani wakawa na maswali mengi, labda hatukufunga na kuomba, labda kuna dhambi tumefanya kwa siri, labda kuna mmoja amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, achaneni na hayo mambo yote. Moja ya sababu iliyofanya hilo jambo lisitendeke ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Na hili nataka uone nini, mwana wa Mungu? Kuwa na upungufu wa imani wakati mwingine katika yale mambo tunayomuomba Mungu inasababisha tushindwe kupokea lile jibu ambalo Mungu amekusudia tupokee. Kwa sababu anapotaka kutupa, maana yake katika ulimwengu wa roho imani inatakiwa kiwango fulani ili upokee hilo jambo. Alafu Mungu anaangalia imani yako, alafu wewe imani yako iko chini, unaanza kunungunika, unaanza kulalamika, Mungu mbona unione? Mungu mbona unijibu? Mungu mbona unisaidii? Huu mwaka umeshapita, mwaka wa pili umeshapita, au wiki imepita, mimi nilikuwa natarajia hujanitendea. Mbinguni Yesu anakuambia, mwanangu, hilo ni kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa uzingatie sana, na kati ya jambo ambalo unatakiwa kuendelea kuliombea nyakati zote na majira yote, omba imani yako isitindike, omba imani yako iimarike, omba imani yako iongezeke. Na nielewa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Hivi unajua haradali? Punje yake ni maua ambayo au ni miti ambayo ipo tena, ipo kwenye mazingira yetu. Inatoa matunda madogo madogo sana. Na lile tunda ndani yake unakuta limebeba mbegu nyingi sana. Sasa fikiri kale kapunje ambayo yani ukiweka hapa hapa enei, kapunje kadogo sana. Sasa Yesu anasema mkiwa na kiasi punje ya haradali, Mtauambia mlima huu ng'oka. Pale anaposema mlima hamaanishi ni mlima, anamaanisha ni lile tatizo sugu ambalo limekaa kwetu au limekaa kwangu, limekaa kwako. Kwamba kiwango kidogo cha imani unaweza ukajikuta ya kwamba unapindua mambo katika ulimwengu wa roho. Hata kama kulikuwa kuna vifungo, hivyo vifungo vinakatika kwa kiwango kidogo tu cha imani ya punje ya haradali. Haleluya. Mimi naona kwangu kwamba Mungu atusaidie sana kwenye swala la imani, ndio tukue kuliko eneo lingine lolote. Kwa sababu ukikua kiimani, vitu vinatokea kwenye maisha yako, mambo yanatendeka kwenye maisha yako, majibu tunayaona ambayo mbingu ilitukusudia. Ina maana kwamba basi kama kuna vitu vingine hatupokei kwa sababu ya upungufu wa imani, ina maana kwamba kuna maeneo makubwa ambayo tumekwama, si kwa sababu ya shetani, si kwa sababu ya maadui zetu, si kwa sababu Mungu hataki, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Kwa hiyo kitakachotusaidia ili tutoke hapo, Baba nisaidie imani yangu imarike, nisaidie imani yangu ikue, hata kiasi chembe chembe ile ya haradali angalau iongezeke mwezi huu. Baba, mwaka huu usivuke bila imani yangu kuongezeka, kwa sababu najua mtaji wangu ni imani. Nikiongezeka imani, naongezeka kiwango cha kujibiwa maombi. Nikiongezeka kiwango cha imani, imani inavyopanda ndivyo na viwango vya majibu yanavyokuwa yanapanda mbele za Bwana. Haleluya. Hebu tupige hatua ya pili. Kumbuka ziko hatua tatu. Tunaangalia tu hizo hatua tatu. Sasa tuko kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili, weka imani yako kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye masuala ya imani ni jambo la ajabu sana. Maana ili imani iwe kamilifu kuna vitu vinahitajikana. Moja ya jambo, huwezi kusema tu una imani. Ile imani ili iweze kuleta matokeo kwenye maisha yako, lazima uweke imani kwenye matendo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Mara nyingi unapoomba au unapoombea jambo au unapoombea imani yako juu ya jambo fulani, omba pia Mungu akusaidie kuweka kwenye matendo ile imani. Baadaye tutapita kwenye mifano ili uweze kuelewa ninaposema kuweka imani kwenye matendo unafanyaje. Ukiona hapa, hii ni habari. Huyu ni Daudi mfalme ambaye baada ya hapo alikuwa mfalme. Lakini hapa ni kabla hajawa mfalme. Alikuwa na kundi ambalo analiongoza. Tena ni kundi la jeshi. Na walikuwa wanatoka kwenda vitani pande zote. Na siku moja walipokuwa wanakaa katika mji ambao unaitwa Siklagi, kwenye ule mji wakaacha mji. Kila mtu akaacha familia yake, akaacha watoto wake, akaacha wanyama wake na mali zake zote, akaacha nyumbani. Na walipoenda kule, walipoenda vitani, Biblia inatuambia walienda vitani, muda ukaenda. Waliporudi nyumbani, maana walikuwa wanakaa tuseme ni mtaa mmoja kwa lugha inayoeleweka ya kirahisi, wanakaa eneo moja. Na waliporudi katika lile eneo, wanashangaa, wanaona nyumba zao zinawaka, hata kuku hawajabakiziwa, hata kondoo hawajabakiziwa, hata kila mtu watoto wake wamechukuliwa, mke wake amechukuliwa mateka, hakuna hata mmoja aliyeuawa, bali walifagia ule mji wakauteketeza, wakaenda na vyakula, wakaenda na kila kitu. Wale wanaume waliporudi na kufika nyumbani kwao, wamerudi labda na mali kidogo, mateka kidogo, wamerudi na kondoo na ng'ombe, lakini walipoona nyumbani, kila mtu alikuwa na shauku kwenda kukutana na watoto wake na familia yake na kukagua miradi yake. Anakuja nyumbani anakuta ni tambarare, hamna kitu chochote. Unajua Biblia inasema wale wanaume walianza kulia kuanzia asubuhi mpaka saa hizi labda jioni hii. Wanalia tu. Baada ya kulia wakasema, nani alikuwa anatuongoza vitani? Si huyu Daudi alikuwa anatuongoza mpaka nikamwacha mke wangu, nikaacha na watoto wangu. Saa hizi wameibiwa, wamechukuliwa mateka, hatujui wameenda upande gani, hatujui wameenda kushoto au kulia. Wakasema sasa huyu Daudi, kama tulivyopoteza wake zetu na watoto wetu na mali zetu, tunamgeukia. Biblia inasema naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe mawe. Sasa fikiri, unalo jeshi la watu. Sio jeshi dogo alikuwa nalo Daudi. Alikuwa na watu wengi, na wakasema apigwe mawe. Unajua na kwa nini? Kwa sababu wale watu nafsi zao zilisononeka, walikata tamaa. Walikuwa ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini ghafla ghafla wamejikuta wameingia kwenye majaribu, wanamgeukia kiongozi wao, wanataka kumpiga kwa mawe na kumwangamiza.
Angalia Daudi alichofanya, alikuwa na imani na Mungu wake pamoja na matatizo aliyopitia, lakini bado moyoni alikuwa na tumaini na Mungu wake, lakini bado moyoni alikuwa anajua Bwana atafanya jambo kwenye maisha yangu, lakini bado moyoni alikuwa anajua kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya! Ndio maana ni vizuri kusoma Biblia. Aliwaangamiza wale majeshi yote, alafu yale mateka akayarudisha. Na Daudi alikuja na utajiri ambao hajawahi kuwa nao. Alirudi paka akawa anagawa mali bure. Akasema hawa nyara peleka kwa wale wazee ambao ni marafiki zangu. Ili fungu hebu mpelekee na ule mzee wa kanisa. Ili fungu peleka kwa mwinjilisti. Ili fungu peleka kwa praise. Haleluya. Acha Bwana afanye jambo kwenye maisha yako. Unajua pale pale ambapo Ibilisi amekupigia na wewe amkia hapo hapo. Waambie Ibilisi, sikia, hapa umenishinda na amkia hapo hapa. Natangaza kushinda katika jina la Yesu. Sitabaki hapa, naenda kwenye muujiza wangu, naenda kwenye mafanikio yangu. Haleluya. Alirudisha wake zake, lakini alirudisha mali nyingi sana. Kwa hiyo pia wakamshukuru Mungu kwa kupitia hayo majaribu ambayo Mungu amewasaidia, kwamba imani imewasaidia kupata kile ambacho Bwana alikusudia wapate. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kuna kitu kimefanyika ndani yako. Ombi ambalo nataka tuende nalo mbele za Mungu. Ombi moja tu, tuombe imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuhubiriwa Januari mpaka Disemba lakini usipokee chochote. Si kwa sababu lile neno lililohubiriwa kwako halikuwa la Mungu, ni la Mungu, lakini imekosekana muunganiko. Na hata Biblia inatuambia kwenye Waebrania mlango wa 4, ukisoma nasema wale waliotoka Misri walifia jangwani. Kwa sababu gani walifia jangwani? Lile neno lililosikiwa jangwani halikuchanganyikana na imani ndani yao. Kwa hiyo wakashindwa kuamini lile neno la kuwatoa jangwani kwenda nchi ya ahadi. Na usikubali kufa jangwani. Leo hii mwambie Bwana, naomba unijalie neema, imani yangu ichanganyikane na imani ya neno lako, ili kuanzia leo kila mahali nilipokwama kwenye maisha yangu kwa sababu ya upungufu tu wa imani, Baba naomba unijaze imani. Kwenye eneo la uchumi nijaze imani, kwenye eneo la hatua za maisha yangu nijaze imani, ili nipokee kile nilichokuwa natarajia miaka mingi. Baba, mwaka huu usipite bila kutenda muujiza. Baba, mwaka huu usipite bila kunipa hatua moja zaidi. Baba, mwaka huu usipite bila kuona uweza wako na mkono wako ukiniinua hapa nilipo kwenda viwango vingine ulivyonikusudia. Haleluya.